Na ikiwa wako na siri ya covenant ya madhabahu hii na wamekosa kuelewa kwamba babu aliwapa urithi, na akiwapa urithi hampi mtu mmoja, huwapa watoto wote, vijukuu, vitukuu, lazima wote watumikie madhabahu. Na wakikataa kutumikia madhabahu wajiandae kuokota makaratasi barabarani, lazima wataokota. Eliya kando ya bahari kulikuwa na miungu ya Kiisraeli, kulikuwa na miungu ya Kishami, kulikuwa na miungu ya Kihindi kule bahari ya Shamu. Na Eliya akathibitisha katika wale manabii 150, akiwa nabii mmoja akathibitisha Mungu wa kweli. Na akasema kama Mungu wa bahari ndiye Mungu ufuateni, lakini kama Mungu wa kabila 12 ndiye Mungu ufuateni. Na wakakosa kusema, akawaambia basi tuthibitisha, kama kwa sababu nyinyi ndio wengi, basi andaeni madhabahu yenu. Wakajenga madhabahu paswa. Unaambiwa waliimba kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini yale madhabahu hayakujibu kitu. Amen. Na wakakaa wakajichanga changa kama vile desturi ya wachawi ilivyo, lakini madhabahu haikufanya chochote. Elia akawaambia nifuateni mimi, akawaita wakamfuata, akawaambia, akamwambia Mungu, ikiwa wewe ni Mungu, akamtaja aliyelipa gharama Abrahamu, Isaka na Mungu wa Israeli, onyesha hawa watu madhabahu yako ndio ya kweli, watoke kwa madhabahu ya miungu. Mpige Yesu makofi mazuri. Akaonyesha madhabahu ya kweli na akawatoa kwa madhabahu ya miungu, na akapanga akasema, baada ya kuonyesha madhabahu ya kweli, manabii 150 wakamatwe moja baada ya mwingine, wakufe. Hakuna huruma. Na wale manabii 150 ni wachawi, ni waganga, wao pia hujiita manabii. Amen. Wote walipelekwa kwa mto wa baharini. Elia akatoa upanga mwenyewe akachinja moja baada ya mwingine, kwa sababu ni wachawi na ni waganga. Mwanangu, ukijua umezaliwa kwenye madhabahu haya na shangazi yuko amebaki na hiyo cheo, mwanangu, unapaswa kwenda na upanga ukiwa umeficha nyuma, ama uende na upanga direct tukate kichwa. Sababu asipopigwa au wawe kama vile Elia alifanya, lazima madhabahu hayo yataendelea kutesa familia. Maana demo anatoa sacrifice kuyapa madhabahu yale, na wewe hauna uwezo wa sacrifice, inabidi ya watawala hata kama hamtaki. Pastor, tutamwendeaje? Maana saa hii kila mmoja atajulishwa kama kwao kuna mchawi. Atakuja ndotoni tu mwenyewe akwambie ulienda wapi. Ukishajua amekuja, sasa itabidi wewe pia uamshe vita. Maana Mungu wa madhabahu haya ambao ni wachawi na waganga, ambao ni miungu, hawezi akaishi kukutawala ukishajua kwamba iko na unatafuta mbinu ya kuishinda. Kumbuka madhabahu haya yananyunyiziwa damu ya kuku, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, yanapewa mchele, yanapewa chumvi kwa maji, yanapewa vitu vyote, yamewekewa mitama, yanapewa vyakula vya kimwili madhabahu haya. Lakini madhabahu haya ambao madhabahu ya uhai ambao ni Yesu, iliyoongozwa na Biblia Takatifu. Baada ya Biblia Takatifu tukawa na silaha ya vita vya kiroho ambao ni maji ya uzima. Amen. Ambao tukiibadilisha damu ya Yesu inakuwa na uhai. Ina maana tukiwa na siri na hata hii, hata awe na nyungu, awe na chungu, awe na kioo, awe na pembe, awe na uteo, awe na chungu, awe na pete, awe na pete na chupa, hatushindi nguvu yoyote, sisi ndio washindi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Madhabahu ya uzima ya uhai yako na saa zingine ukiandika andika vitu vizuri nielewe, unajua sijasoma. Kuinuka kibinafsi, kibiashara.
Kibiashara.
Amen. Haya madhabahu yako kuinuka kibiashara na nyota inang'aa katika maisha ya mtu. Amen. Na kuwasiliana na Roho Mtakatifu katika mambo yote, na ndoa za ndoto za kiungu.
Mtakatifu.
Hayo yote yakianza kukutokea kwako, wewe ni mshindi. Amen.
Amen. Sasa tuangalie